Gilly Bonny Online TV.
Kawa.
Kama kawa mwana.
Amani.
Amani amani.
Niambie mwanangu.
Umekuja kutazama mchezo wa mtani wako.
Kabisa.
Ya, umekuja kumsupport au umekuja kwa namna gani?
Kwa sababu nikishatoa kiingilio manake nimemsupport yeye pamoja na kwa sababu yeye ni mwenyeji. Manake nimemsupport yeye asilimia kama 90. Nitakuwa nimemsupport yeye Yanga mtani wangu. Na pia nimeleta Ubaya Ubwela pia lazima tuwakilishe popote.
Sambaza ubaya ubwela.
Kwa sababu sisi kama Ubaya Ubwela manake tumeenea Tanzania nzima, si kama mashabiki wa Simba. Pale mechi husika zinapochezwa kama za Yanga inahusiana na timu fulani, lazima Ubaya Ubwela uwepo pale.
Ya, tukianzia na mchezo huu wa leo wa Kagera Sugar na Young African, unategemea kuona nini kwenye mchezo mzima?
Kwanza kabisa nategemea kupata mpira utakuwa na ushindani. Ile gusa achia twende kwao kwa Yanga haina mantiki sana, kwa sababu inaweza kaforce matokeo, lakini mwisho wa siku wanakosa nafasi ambayo wanakuwa wanazipata. Na sisi kama watu wa mashabiki wa Simba Sport Club, hasa Ubaya Ubwela, hii mechi sisi tumeicheza nafasi kubwa sana kwamba itoke draw. Kwa hiyo wakae vizuri.
Mmeichezaje yani?
Sasa wewe hutaki nisikupe faida. Ila baadaye angalia uwanjani ndio utajua kwa nini tunasema tumeicheza hii mechi itoke draw. Sio kwamba sisi tuna mechi yetu, lakini kila kitu kiko vizuri kule.
Mtachoka kesho mna mechi yenu kaka.
Usione tu kwa hapa, lakini kuna watu wana wiki kule. Na hao ukiangalia Tabora wanapiga kelele kwa sababu wameifunga Yanga, ni timu mbovu. Yanga imefungwa, imeifunga Azam, ni timu mbovu. Kwa sababu gani? Napokuambia ni timu mbovu, ni timu ambazo zimeshindwa kufanya vizuri klabu bingwa. Azam hajawahi kuingia klabu bingwa, sawa, ametolewa mapema tu. Ukiangalia Yanga pia ameishia kwenye makundi. Kwa hiyo amezifunga timu mbovu ambazo zinashiriki ligi kuu ya Tanzania. Lakini ni mnyama tu Simba Sport Club ni mnyama ambao anafanya vizuri sana mashindano ya kafu, ni mnyama ambao tayari yuko robo finali. Alafu wewe unaenda unaongelea ongelea kwa sababu umezifunga hizi timu zingine unasema bado fulani. Sasa sisi tunamwambia, sisi hatuongei sana mashabiki wa Simba, tukutane kesho uwanjani. Majibu yetu tunaenda kumpa pale uwanjani na hata amini macho yao.
Unadhani mpinzani wako na mtani wako Young African ni udhaifu wake upo sana kwenye nini? Upande gani?
Udhaifu wa Yanga huko nafasi huko kwenye sehemu nyingi sana. Kwanza kabla ya kuongelea udhaifu, angalia na wachezaji ambao imewasajili msimu huu. Mimi kuna siku nilishawahi kuambia, unajua siku zote ukisema ukweli unasema ukweli unabaki pale pale. Nishawaambia unamchukua mtu kama Chama, anaenda kukupa kitu gani pale ambacho hajawahi kufanya Simba? Hawezi kukupa kitu kipya. Unamchukua mtu kama Dube, atakupa nini? Atakupa nini? Na wakati ukiangalia amecheza pale Azam, hajawahi kuwa top scorer wa ligi yetu ya Tanzania. Hajawahi kufikisha hata goli 10 msimu mmoja. Unaenda kumchukua pale unamleta Yanga. Yanga ambayo ina matarajio makubwa kwamba ifanye vizuri klabu bingwa. Huwezi kumchukua mtu kama Dube, huwezi kumleta mtu kama Chama ambao tayari ameshaifikisha Simba robo finali karibia mara tatu.
Wanakuambia kwamba vijana hao waliowachukua wanajaribu kuwatengenezea combination nzuri ili wafanye mambo ya ajabu zaidi.
Sasa katika mpira huwezi kusema nachukua vijana ili wajaribu kunifanyia combination nzuri. Inatakiwa usajili watu ambao watakuja kukupa matokeo mazuri. Na ndio maana nakwambia Yanga walifeli kumchukua Chama, Yanga wamefeli kumchukua Dube, Yanga wamefeli kumchukua Israel Mwenda ambao ukiangalia alikuwa Singida Black Star, alikuwa hachezi hapati namba yoyote. Unamsajili atakupa nini? Hawezi kukupa kitu chochote. Yanga ina matarajio makubwa ili ifike klabu bingwa au ichukue kombe la Afrika. Huwezi kuwa na watu kama wakina Chama, wakina Dube, watakupa nini? Muangalie Dube nafasi ngapi alikuwa anakosa. Leo kiko wapi?
Kwa hiyo wanahitaji kuboresha au na kuwa vipi?
Yaani unahitaji kuleta watu wenye uchu. Wewe angalia Simba baada ya kusafisha hawa watu wote hao ambao tuliwaona msimu uliopita.
Ubaya ubwela.
Ubaya Ubwela. Baada ya Mo kuja baada akasema siwataki hao, nataka hii. Tumeleta damu ambazo hazijawahi kushiriki klabu bingwa. Mtu kama Jean Charles Ahoua hajawahi kushiriki klabu bingwa yoyote. Okay, hajawahi kucheza. Mtu Ateba yule ameshawahi kucheza. Kama wakina Deborah Fernandez Mavambo hawajawahi kucheza mashindano kama haya. Lakini unaona wana uchu wa kupata mafanikio. Na ndio maana leo hii Simba ambao tulikuwa tunasema tunaitengeneza na mpaka sasa bado tunaitengeneza, sisi tunaamini hiyo mashabiki. Hatujafikia ile level ambayo
Tengeneza wakati kila siku mnawafunga.
tunawafunga, lakini sisi tunashangaa wao wamejikubali haraka. Lakini malengo yetu ilikuwa bado tunatengeneza timu msimu mzima huu ili msimu unaokuja tuwe na timu bora. Lakini tunashangaa kwa sababu hizi timu zingine ni mbovu, Simba inapata matokeo. Hasa ukija ukiangalia kwa mfano Simba imefungwa tu na Yanga mzunguko wa kwanza kwenye ligi kuu na imetoa draw mara moja. Ni impact kubwa sana kwa timu kama ya Simba ambao tunasema tunatengeneza timu. Na lile goli tulijifunga pia tumejifunga sisi, sio Yanga wametufunga. Na mpira tulikuwa tumewakamata. Ni mistake ambazo zimetokea watu wakajifunga. Yote kwa yote tuliyapokea na tukaendelea kutengeneza timu. Na mpaka sasa bado tuko kwenye klabu nani kombe la shirikisho, lakini pia tunatengeneza timu.
Kiufundi, mechi ya kesho dhidi ya Tabora unaizungumziaje?
Kiufundi mechi ya kesho ni ngumu kwa sababu wale wameshapewa pressure sana nje ya uwanja. Lakini sisi Simba hatujacheza nje ya uwanja. Tunacheza ndani ya uwanja. Sio, umeelewa? Tumekaa kimya lakini mipango mingi sana. Kuna watu wameshatangulia kama wiki moja. Hawa wanapiga piga porojo huku si nini, nyuki akumbatiwi. Sisi tunasema hivi, nyuki huyo huyo ndo binadamu anaenda na rina asali, nyuki anasogea pembeni, sisi tunachukua asali. Sisi kesho tunaenda tunaweka nyuki pembeni, tunachukua asali na tunarudi nayo. Kwa huo ndo ubaya ubwela, hauwezi ukamwacha mtu salama. Kwa timu kama ya Simba ambayo inataka kuendelea kufanya vizuri, unapoanza raundi ya mzunguko wa pili katika ligi kuu, unaanza na Tabora, upoteze, itakuwa ni hasara sana.
Mzunguko huu wa pili tukiachana na Tabora, nani mwingine ana uwezo wa kukuzuia au kukupunguzia mwendo?
Kwa sababu kuja ukiangalia hizi timu ndogo hizi zinapofikia wakati inataka kushuka daraja huwa hazitapiriki. Ndio maana nakwambia siwezi kusema kwamba Simba haiwezi kusimamishwa na mtu yoyote. Simba inaweza kafanya vizuri kwa Tabora, inaweza kaja kafanya vizuri kwa Azam na Yanga akafanya vizuri. Lakini ukishangaa kafunga na timu zingine ndogo ambazo zinataka kushuka daraja. Kwa hiyo sio kwamba hatuwezi kufungwa. Lakini uzuri wa Simba na benchi la ufundi huwa tunajipanga kutokana na mechi ambayo iko mbele yetu. Sio mechi ambayo unaona hiyo bado mechi, una mechi mbili hapo unaanza kuipigia hesabu mechi nyingine, lazima utafeli. Kwa hiyo pale mechi inapoisha unaona kama hii mechi ya Tabora tukiimaliza sasa ndo tunafunua kalenda inayofuatia, nani anafuatia, tunamwekea mipango. Kwa hiyo kila tunapoenda kwenye mechi husika tunaenda na mpango wetu tofauti, na ndio maana unaona tunapata matokeo.
Nyama kaka.
Unyama ni mwingi sana.
Kila laheri.
Nashukuru sana ndugu yangu. Lakini mimi nakwambia hapa ngome inatoka draw na kunongoneza, lakini unajua ndugu zetu hawa wakai kurusha ngumi eh?
Ndio.
Kwa hiyo kunongoneza hii ngoma tumeicheza ni draw.
Sawa basi, tutafuta baada ya mechi.
Asante sana. Haina noma, pamoja. Haya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.